Kwa timu za Bongo zilizoingia raundi ya pili ni timu tano.
Yeah.
Ni tano hapo manake tuna uhakika mmoja lazima avuke.
Moja ya Zanzibar, wanne wa Tanzania bara.
Yaani tuko sure kwamba kuna mmoja hapo lazima avuke kwa sababu Azam anacheza na Zanzibar.
Mm.
Maanake tayari Tanzania wote.
Hapo tayari kuna Mtanzania mmoja lazima avuke.
Ehe. Kwa lazima kuna Mtanzania mmoja atoke na mwingine lazima afanye nini?
Avuke.
Avuke.
Tunabakia na wanne hapa maana yake.
Ehe. Kwa haraka haraka hivi ni kama tunaingiza timu
Ni kama zinaweza zikapenya zote kwa aina ya timu tulizopewa.
nne. Kwa haraka haraka. Ehe. Japokuwa changamoto ambazo wanakumbana nazo Simba na Yanga, achana na Azam na Singida. Unajua Azam na Singida, hizo timu ambazo wamepangiwa nazo, hizo timu pia nazo zile zinashuka kama Azam na Singida ni underdogs.
Yani kama ambavyo siko tunaiona labda hao waliokuja El Gordo nani.
Ila sasa hao wengine waliopangiwa Simba na Yanga, moment wamesema kwamba tutapangiwa na Simba, huku waanza kujipanga kwamba
Umeona unapiga tunaenda Benjamin Mkapa
wakienda pale kwenye renki za CAF, Simba ni watano.
5 11 hapa Benjamin Mkapa.
Uwanja wao nyumbani wapi? Benjamin Mkapa. Washaingia robo mara ngapi? Mara tano. Yeah.
Mwaka jana walikuwa fainali hapo Confederation.
Wale timu zingine wana uwezo, wanaijua Simba kuliko sisi ambavyo tunazijua zenyewe, kwa sababu sisi hata kusema fuatilia video zao utaziona wapi?
Kabisa. Huwezi kuzipata.
Ila wao sasa wakiingia tu pale YouTube angalia za Simba za mwaka jana za Confederation zote ziko pale.
Azam wameweka mizigo pale kama ilivyo yani.
Zote ziko pale.
Kafu wameweka mizigo pale kama ilivyo.
Ah, huyu ndo Soa, huyu ndo striker wa Soa, eh? Ndio yuko hivi.
Ukiingia pale unaikuta.
Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu kwa sababu unaingia mtu ambaye ashakusoma, ila wewe ndo humjui.
Kabisa. Kabisa.
Ndio maana unaingia unajipa kama robo saa ya kumsoma hivi, alafu mtu aeleweki. Bahati mbaya unashangaa ndani ya robo saa ushapigwa goli moja kurudisha kazi na nini.
Kabisa.
Kwa hiyo hamna mechi rahisi kwenye hatua.
Yeah.
Simba wamepangiwa usingizini, sio usingizini wanasema wengine kwamba watakuwa wamelala. Hamna. Mtu akiwa tu bingwa kwenye nchi yao, maana yake mpira tayari anajua. Haijalishi level ya football kwenye nchi yao imekaje, ila tu akiwa bingwa. Na kuna watu wengi huko nyuma kawafunga funga mpaka amekuwa nini? Amekuwa bingwa. Kwa hiyo inabidi mheshimu kila mpinzani, kila mpinzani. Mimi lakini ninaona kabisa wakifanya vizuri timu nne za Bongo zinaingia shwa kwenye makundi. Confederation mbili na huku CAF Champions League mbili. Na itakuwa rekodi nzuri sana kwa Tanzania. Sijui kama imewahi kutokea timu nne kwenye makundi, sidhani.
Sidhani, sijai kuona.
Huko kwenye makundi huko ikitokea wameenda, sisi Azam tutakaa tumdai, Singida tutakaa tumdai.
Singida tumdai. Hapo tunabakia na hao.
Wawili sisi tunadai.
Sana, sio tunawadai tu, tunawadai sana.
At least wafike robo.
Tunawadai sana. Yaani nyie robo finali pale tuwakute mmecheza.
Sana, at least wafike robo. Yaani wale kama wametoka, yani watokee pale kwenye robo.
Kwa sababu ndio level ya Tanzania kwa saizi.
Kwa sababu ndo wafike pale robo. Yaani isitokee kuna mmoja sijui Yanga au Simba kwenye makundi kabatu kama alivyotoka jana ndugu yetu Yanga. Yaani mimi kweli siipendi Yanga. Ila kwa faida ya football ya Tanzania, ili timu mbili zifike robo.